Ya Soukous, ngoma ambayo inatufikisha saa 3, saa 2 na dakika 9, kipindi ikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Kabla bwana Mulee tupatie yale mambo yake ya hapa na pale, bwana Ghost Mulee, naona wengi wanatuma ujumbe hapa, wangependa kujua matokeo ya mechi kati ya timu ya Kenya ambayo walikuwa wanacheza na timu ya Hull City hapo jana, ilikuwaje?
Timu ya Kenya All Stars walifungwa na timu ya Hull City magoli 2-1, na in fact magoli mawili yalifungwa na Wakenya. Humphrey Mieno alifunga bao la kutoa machozi pale, lakini Harun Shakava pia alifunga kwake. Yani alipigwa mkwaju akadeflect kwa goli. Na ilikuwa ni mechi ya kusisimua sana, ingawaje Kenya kwa ile passing game yetu haiko, tulikuwa na makosa mengi sana in term of passing, ile ball possession. Lakini utaona Hull City walikuwa wanacheza vijana wao chipukizi katika ile tunaweza sema kutoka kwa development side yao. Na ilikuwa ni mechi ambayo nafikiri
Average ya wachezaji wa Hull City walikuwa miaka 16 na average ya wachezaji wa Kenya walikuwa around 35 years, eh?
yes. Gidi, wacha bana.
Wachezaji walikuwa wazee jamani.
Hapana, lakini 35 bana, hiyo ni mtu amestaafu bana, Gidi bana. Tuseme alikuwa kama 25 average.
Hapana bwana Mulee, hapana, wale walikuwa wazee bana. Ukiangalia kila mchezaji unasikia oh, 30 year old, 31 year old, 29 year old. Mimi kwanza kitu ambacho pia ningependa kumkosoa bwana Ukumbi ambaye alikuwa kocha pale.
Yes.
Kwa nini umweke kijana wa miaka 16 bench, ila hali pale wale wachezaji wa Hull City walikuwa wa rika yake, alafu anamweka dakika za 92 wakati mechi inaisha?
Age mate.
Nasikia huyo kijana alikuwa anaitwa nani? Joshua Otieno alikuwa anaingia wakati firimbi inapigwa.
Yes. Bwana we.
Jamani, hiyo ilikuwa ni mimi nafikiri kwamba alikosea sana huyo kijana jamani, na pale ndiye angejionyesha pale kama kijana chipukizi wa miaka 16 acheze na rika yake pale
Na pia in fact hata ange substitute wachezaji wote kwa sababu ile ilikuwa ni mechi tu ya exhibition.
kirafiki.
Kwa hivyo hata alikuwa anaruhusiwa substitution wa sita na alitumia only 3. Unaona Hull walitumia wote ambao walikuwa katika bench yao. Kwa hivyo angetumia pia wachezaji wote, lakini it's a good beginning, I hope.
Ama alikuwa na reserve for return match.
Return match hata sijui itakuwa lini, lakini walijaribu Gidi.
Hakuna kujaribu pale bwana Mulee. Unajua hii ndio shida ya Wakenya.
Yes.
Mnapenda kubembeleza hii timu yetu Harambee Stars kila siku, wamejaribu, wamejaribu. Kama wamecheza vibaya, waambie wamecheza vibaya. Kama tumefield vibaya, tumefield vibaya. Na turekebishe mambo once and for all. Hakuna vile tunaweza leta ati All Stars, tunawaita All Stars, tunawapeleka wanacharazwa, wanachezewa machenga na vijana wa miaka 16. Wazungu wa miaka 10, watoto wazungu wa miaka 16 wanatuchezea carpet tukiona hivi, na sisi tumeleta All Stars, alafu unasema tu wamejaribu. Hapana, waambiwe ukweli wa mambo. That was bad performance kutoka kwa hawa wazee wetu wa Harambee Stars, wa vijana kutoka humu nchini. Turudi hapa Kenya, tutafute, twende kule mashirani, enda mpaka Navakholo utafute kijana wa miaka 16, 15, alafu uende maeneo ya pwani utafuta kijana wa miaka 15, tuweke kwa ndege, tunataka return match na hao vijana wa miaka 16. Hawa wazee walituangusha.